Yeah, nadhani tunamjua Konde Boy. Eto Konde Boy Makonde toka Mtwara kabisa. Konde Boy bwana amewacha Tanzania midomo wazi baada ya kuonesha ravu ya kutosha kabisa kwa Watanzania, kitu ambacho kilimshinda kabisa Diamond Platnumz. Unajua kwamba Diamond Platnumz ana pacha wake na pacha Mondi bwana amefanya makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Nadhani unajua pacha Mondi alianza kuonekana kabla pacha wa Konde Boy, na sasa hivi pacha wa Konde Boy pia naye akajionyesha dhahiri shahiri, na watu waliopambanisha sana katika mapacha wawili, kati ya pacha Diamond Platnumz na pacha wa Konde Boy Makonde mwenyewe. Lakini hivi karibuni Makonde ameonyesha love ya kutosha baada ya kumfuata pacha wake, mtu ambaye anatrend sana kwa muonekano wake kama Konde Boy, yani Makonde mwenyewe. Na ujamaa bwana, pacha wa Konde Boy ameonyesha kwamba ana rap kweli na Konde Boy. Nazungumzia Makonde mwenyewe, mtoka Mtwara. Na Makonde alichoonyesha love kwamba anampenda pacha wake, amemwita na ameongea naye. Ni kitu ambacho Watanzania wengi tulikuwa tunasubiri kwa hamu tuone Diamond Platnumz na Konde Boy wameonyesha kikitu, lakini nadhani Konde Boy ameanza kuonyesha love kwa sasa kwa Watanzania, kile kitu ambacho Watanzania tunawishi kukiona kwamba Watanzania tuone leo Diamond Platnumz kamshare pacha wake na Konde Boy kamshare pacha wake, kitu ambacho watu wengi walishindwa kuishi na mapacha wao vizuri kabisa, lakini Konde Boy, nazungumzia Makonde mwenye tembo, ameonyesha kikitu kwamba ameonyesha kwamba nina love na pacha wangu. Amemwita upacha wake baada ya kutrend sana mitandaoni, amemwita sasa hivi na amekaa naye sehemu moja na kuonyesha kwamba ana love naye ya kutosha. Amemvisha cheni ambayo ina mnembo ya Konde Boy kwamba amemkubali sana, na nilijua itaishia hapo tu, lakini nimeona hivi karibuni na mitandaoni imetapakaa kwamba Konde Boy kama anashoot video na pacha wake hivi. Na kitu kizuri sana kama kweli anashoot video na pacha wake, maana niliona location kati ya Konde Boy na pacha wake wakiwa wameonyesha love kutosha. Kuja ukimwangalia Konde Boy, yes, ukimwangalia Konde Boy, ukimwangalia pacha wake wanafanana kwanza weight na kuangalia hata sura zao zinaendana. Hata yani japo kidogo kuna kidogo, yani kuna kidosari kidogo, lakini ukiangalia wana match kabisa, unaona kama ndogo fulani hivi. Ukianzia ufupi wa Konde Boy, ukiangalia ufupi wa pacha wake, ni watu wanafanana, yani wanafanana kwa mionekano yao. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nili appreciate kwamba Konde Boy, yes, naishi nayo hii kwamba hata Diamond Platnumz atafanya hivi, kwa sababu Diamond Platnumz anaanza kupata pacha wake the way nyuma kidogo, na pacha wake alianza kutrend mitandaoni kwa muonekano wake wa yeye na Diamond Platnumz, na amefanya mengi makubwa ya kumsifia Diamond Platnumz na vishoti clip tofauti tofauti. Sehemu nyingine alikuwa analia pacha wa Diamond kuonyesha kwamba ana love ya na Diamond Platnumz, lakini Diamond mwenyewe hakuonyesha mstuko kwamba na pacha wangu. Lakini mdogo wake Konde Boy ameonyesha kwamba Diamond unapaswa ufanye hivi kwa sababu hawa wapo kwa ajili yetu, kwa sababu mtu anakufanyia promo sio mpaka afanye promo zingine, lakini pale anapopromote kazi yako, anaimba nyimbo yako, anavaa mavazi kama wewe, na anafanya kama wewe, jua anakufanyia promo. Promotion ni biashara, na anakuongezea watu mashabiki. Akimwangalia Diamond huyu, akiangalia hii wanafanana, ni kaongeza credit kwako. Lakini Diamond alikosa kuona hiki. Lakini Konde Boy baada ya muda mfupi kuona pacha wake anatrend sana mitandaoni sehemu tofauti tofauti, lakini mbona kama nimekosa kitu baada ya kuto kumtendea wema pacha wangu, yani kama amepungukiwa kitu baada ya kuto kutenda wema kwa pacha wake, kwa sababu ukiangalia pacha wa Konde Boy anavaa mavazi kama Konde Boy, na ukimwangalia muonekano unatengeneza kama Konde Boy, na muda mwingine anafanya nyimbo za Konde Boy akiwa anaimba, anatembea, ni kitu ambacho anafanya promo ya Konde Boy. Lakini hichi kimefanya Konde Boy mwenyewe Makonde kumuona na kitu cha kufanya na huyu jamaa.
Na amemwita kijana mwenzie, wameyapanga, wamepangua, na mimi nilipenda ile love yao, wamekumbatiana, wamekaa pamoja, wamekula chakula pamoja, na pia sasa hivi wanafanya project mpya ambayo mimi mwenyewe nasubiri kwa hamu, project ya Konde Boy na pacha wake. Natamani kuona hii video ina kitu gani ndani, kwa sababu yapo location. Je, kuna kitu gani? Je, pacha wake anaimba ama pacha wake ana nini? Siwezi jua, lakini na wish nione kitu gani hapo ambacho kinaendelea kati ya pacha Konde Boy na Konde Boy mwenyewe. Mimi napenda sana walichokifanya Konde Boy na pacha wake. Natamani pia nikione kwa Diamond Platnumz, nikione kwa mtu mwingine ambaye ana pacha wake katika Tanzania hii na nchi zingine tofauti tofauti. Na mimi na wish kuna Tanzania inaenda mbele, kwa sababu wao vijana ambao wanachipukia katika mapacha nini, wana talent kubwa. Na ukiangalia sasa hivi pacha Diamond Platnumz anafanya comedy na comedy zinaenda. Na ukiangalia pacha wa Konde Boy yupo pamoja na pacha wa Diamond Platnumz, wamekaa sehemu moja wanapiga story. So ni kitu kizuri sana. Pacha wa Konde Boy na pacha Diamond Platnumz wamekaa sehemu moja wanapiga story, lakini hatujamuona Diamond Platnumz na Konde Boy wenyewe wakipiga story. Lakini tukiona pacha wao tunapata faraja kwamba kuna siku moja kati ya Konde Boy na Diamond Platnumz watakaa sehemu moja na wataongea pamoja. Lakini mimi baada ya kuona clip ya pacha wa Diamond Platnumz na pacha wa Konde Boy wamekaa sehemu moja, nikasema Diamond leo ipo na Konde Boy. Baada ya kuangalia vizuri kuna mapacha wao, kuna yes, lakini wamemaanisha kitu kwamba wanawish siku moja Diamond Platnumz na Konde Boy wakae sehemu moja na waanze kufanya kitu kizuri katika jamii na watu tuweze kuona yes, hiyo Diamond, yeah, yes, huyu Konde Boy, yeah, ni kitu kizuri sana. Na ukiangalia katika game la music, ukiangalia sasa hivi ni Diamond Platnumz na Konde Boy wanafanya vizuri sana. Lakini so kwa nini hamuongei? Kwa nini mnashindwa kufanya vitu ambavyo vikaonekana? No, tufanyeni mziki basi uwe mziki, kwa sababu pacha wenu wanapendana. Why nyinyi? Na pia Diamond, kwa nini usiishi na pacha wako kama Konde Boy na pacha wake? Konde Boy, sauti kwako. Umefanya kitu kizuri sana kuungana na pacha wako na kuonesha love kwa pacha wako. Na mimi nimependa sana kitu kilichotokea, kwa sababu nilitamani siku moja nione hiki kitu. Okay ndugu yangu, mimi naitwa Dozen. Dozen mwenyewe Simba wa Nyikani, mzee kung'ata na kupeleza. Nawapenda sana sana sana. Kwa habari moto moto za hapa Relax TV, usikose kusikiliza. Subscribe, comment, like. Tunawapenda sana. Asanteni.